Baada ya mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya TMA ya Arusha katika mashindano ya CRDB Confederation Cup kumalizika siku ya leo katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam, tumetinga moja kwa moja mkoani Pwani, wilaya ya Kibaha, kata ya Kongowe, kuja kuzungumza na mashabiki wao wanasemaje, wana maoni gani kuhusiana na mchezo wa leo. Bana, na hawa ni baadhi ya mashabiki ambao nimepata nafasi ya kupiga nao stories hapa na pale. Bana, mambo vipi bro?
Poa poa poa.
Mambo yanaenda?
Fresh kabisa.
Bana, umetazama game ya Simba dhidi ya TMA ya Arusha. Umeonaje kiwango cha Simba Sports Club?
Kiwango kilikuwa cha kawaida. Labda kutokana na rotation ya mwalimu, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza leo walianzia benchi, lakini kiwango sio kizuri sana. Kulikuwa na makosa hapa na pale, kama kosa kosa za Ateba, kakosa kosa kama magoli matatu manne hivi, lakini tumelizika kama wana Simba, tumepata ushindi, tunasonga mbele.
Umeona Ateba wengi wamekuwa wakizungumza kwamba kiwango kinashuka kulingana na ambavyo anaonyesha uwanjani sasa hivi. Je, wewe unasemaje?
Kwa game ya leo hajaniridhisha kwa kweli. Kiwango chake sio kile, wala tukutarajia kufanya kama aliyofanya leo. Alitarajia apate magoli matatu, manne na kuendelea, lakini amepata bao moja. Kiwango sio kizuri, sijajua kwa sababu ni maandalizi ya dabi sana au ni uchovu, sijajua, lakini kiukweli anakosa nafasi nyingi sana za wazi.
Nimeona mashabiki wengi wakawa wanazungumza kwamba kama kiwango cha Simba ndio hiki hapa, ungekutana na Young Africans kwamba ingekuwa ni kilio. Ni kweli?
Siwezi nikasema ni kweli kwa sababu asilimia ya kikosi cha kwanza kikubwa, asilimia kubwa ya kikosi cha kwanza leo hakijaanza. Walianza wengi wale wanaotoka benchi, wengi wale ambao hawatumiki mara kwa mara. Sidhani kama inaleta picha halisi ya mechi ya dabi kama ingekuwa kama ilivyokuwa leo.
Yapi maoni yako sasa kwa labda kwa kocha na michezo ambayo inafuata?
Maoni yangu aendelee sawa kuamini wachezaji wanaotokea benchi kama vile hasa Mukwala ampe sana nafasi. Anaonyesha kitu cha tofauti sana. Inawezekana akampa kitu kikubwa sana huko mbele.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Rosta hapa, binamu au Big Popa hapa kutoka Kongowe Kibaha.
Safi bwana, mambo vipi bro?
Safi yangu.
Uko vizuri?
Mimi niko poa.
Mbona umepoa sana mwanangu?
Niko fresh kabisa yani.
Umecheki pute la Simba dhidi ya TMA leo?
Mimi saicheki sana sababu mimi so mnyama, mimi mwananchi.
Mwananchi. Safi sana. Umeonaje kiwango cha mnyama yani?
Kiwango kibovu kabisa kile. Kile kama angeingiza timu siku ya Jumamosi, nitegemea angekufa nyingi sana. Kwa hiyo alichungulia akaona hapa mimi Majasi hawezi, akabidi ale kona tu yani.
Kwa hiyo ungempiga kama ngapi hivi?
Kuanzia 3 kuendelea huko angechukua hizo yani.
Kabisa.
Kabisa bila wasiwasi kabisa yani.
Wanasema kwamba Simba kiwango kimeshuka, ni kweli?
Kiwango kinapanda na kushuka, kinapanda na kushuka. Leo atacheza mechi hivi, kesho atacheza mechi hii, kesho atacheza hii. Kwa hiyo haipo kwenye level moja maana yake. Kwa hiyo hata Simba, hata mashabiki wenyewe wa Simba wanaelewa hilo hapo. Sababu wao kipando chao hakikai kama Yanga kile kimetea pale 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 kinapanda kile, yani kiko pale pale kilipojiseti yani. Tofauti na wao. Sasa wao wanapanda leo anaanza kucheza goli hizi, kesho anafanya hivi, kesho hii, kesho hivi, ndio hivyo.
Kesho upo na Coastal Union kesho, nadhani mchezo utakuwa wa namna gani kesho?
Mwananchi kama kaida yake tu yani, ukija vibaya utaondoka vibaya, ukija vizuri kwa kumheshimu utachukua 2 basi, lakini ukisema ushindane naye utachukua hata 5 kama ulivyochukua wengine.
Basi fresh.
Poa banangu.
Naam bwana, hayo ni maoni ya washikaji kutokea hapa Kongowe Kibaha ambao wamezungumza kutoa maoni yao juu ya mchezo wa leo wa Simba dhidi ya TMA. Lakini vile vile shabiki wa Simba Sports Club amesema kesho kama kawaida Yanga watatia nyingi sana za kutosha. Tusubiri tuone.